Na mada ambayo tunazungumzia leo ni swala la uraia, ambapo tumeona klabu ya Singida Big Stars imeweza kutoa uraia kwa wachezaji watatu, imeweza kuwasaidia kupata uraia wachezaji watatu, ingawa wenyewe waliomba na wamepewa uraia. Sasa Simba Sports Club nayo imepeleka maombi yake uhamiaji, ikiomba wachezaji wake 9 waweze kupatiwa uraia wa Tanzania. Na hii je, ina maana gani kwa soka la Tanzania? Itakuwa na athari ama itakuwa na faida kwenye ligi yetu ama kwenye timu yetu ya taifa? Je, tutapata kusikia kwa wadau wanaonaje hilo swala, kama lina faida ama lina athari. Naanza na brother hapa. Mambo vipi kaka?
Kwema bwana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Junedi Kinyogoli.
Ndio.
Ni mkazi wa Mabibo hapa hapa sokoni.
Hili swala wewe unalionaje?
Kuhusu hili swala wachezaji wa kigeni kupewa uraia, hili swala linakuwa lina athari kwa wachezaji wetu wa ndani.
Kivipi?
Kwa sababu kama wachezaji wa Simba 9 wote watapewa uraia, inategemea kwenye timu yetu ya taifa wachezaji wa ndani wengi kukosa namba kwenye kikosi cha taifa.
Ndio.
Kwa sababu Simba mara nyingi anasajili wachezaji kutoka nje ma professional. Unapowachukua wachezaji kama kina waliomba uraia, labda kama kina Ahoua anapewa uraia kwenye nchi, ujue kuna mtu atatoka kwenye timu yetu ya taifa pale. Lazima amsubirie yule aanze afu Ahoua ndo acheze.
Lakini sasa unaangalia uwezo. Kwa mfano kina Ahoua, kina nani wanaonekana wana uwezo, sasa wataisaidia timu au?
Itasaidia timu, lakini sasa kwa vipaji wachezaji wa ndani ambao tunawalea wenyewe watashuka kisoka. Yaani kimpira watashuka kisoka kwa vipaji vyao, kwa sababu wachezaji kama Simba 9 wote wakipewa uraia, maana yake wale kigeni wote wale wote wanakuwa wazao wale 9. Msimu ujao tena usajili tena 9 wengine au 10. Wewe ndio kaweke tena pale. Kazi inakuwa kikosi kizima cha Simba kutoka nje tena. Kwa sababu ukichukua 9 ukasajili tena 10, inakuwa tena wachezaji wengine tena kutoka nje. Na vile vile inakuwa ni kuepuka kodi kwa serikali kwa wachezaji. Kwa sababu wachezaji 9 wote unapowapa uraia, ujue kwanza serikali inakosa kodi ya kila mwaka ile. Kwa hiyo inakuwa ina athari kwa wachezaji wetu wa ndani.
Lakini huoni kwa mfano mtu kama Kibu Dennis kwa mfano, ama mtu kama Mzize kwa mfano, akiona sasa hapati namba kutokana labda wachezaji wapya wa kigeni wanapata namba, huoni kama ataongeza kiwango ili naye aweze kuitwa tena timu ya taifa?
Mchezaji kama Mzize ama Kibu Dennis viwango vao vinajulikana. Hata wachezaji wa ndani, hata wachezaji wenyewe wa kigeni kwenye vilabu vyao ambao wanacheza wanakosa namba kupitia wale wachezaji. Sasa kuna wachezaji ambao tunawategemea tukatumia kama Chani,